Atakwambia na wewe unaokoka, waambie ndio, ninakwenda kwa Yesu. Hata wakikunyamazisha usinyamaze, bali tunasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wanamwambia nyamaza kimya, yeye anapiga kelele. Mwambie jirani yako usinyamazishwe, piga kelele, piga kelele, mwambie mpaka Yesu akusikie. Sema amen.
Amen.
Watakwambia na umeokoka. Umeokoka vitu gani? Umeacha dini ya baba yako, umeacha dini ya babu yako, acha ujinga. Kwa nini unaokoka? Mtoto mdogo anaokokaga. Hayo ndo maneno anasemaga. Usikubali, haijaanzia kwako. Hata Bartimayo alimwambia acha kupiga kelele, endelea kuombaomba. Watu wanatamani waone unaendelea kuwa kahaba, watu wanatamani waone unaendelea kuwa mlevi, watu wanatamani usiwe na maendeleo, lakini Yesu amekuja akuondolee upofu, akuonyeshe baraka, akupe uzima. Usikubali mtu yeyote akunyamazishe, hata kama alikuwa anaitwa nani, hata kama anaitwa Sosti, hata kama anakupa matumizi, hata kama anakulipia kodi ya nyumba. Kuna watu wamekufa, wameacha manyumba. Achana na pesa zake. Yesu Kristo atakusaidia. Pigia Bwana makofi. Sijui kama naongea na watu waliosema haleluya. Bartimayo akakazana, sema amina.
Amina.
Bartimayo akakazana, akapiga kelele, sema amina. Akapiga kelele, sema haleluya.
Haleluya.
Akapiga kelele, wanafunzi wanasikia makelele, Yesu anamsikiliza tu, anaendelea na msafara. Yesu ikambidi atulize msafara, amsikilize anayepiga kelele, akawaambia muiteni. Haleluya. Alipowaambia muiteni, waliokuwa wanamwambia usipige kelele, ndio alimwambia jipeni moyo, Bwana mkuu anakuita. Sijui kama unanielewa, useme haleluya. Waliomwambia nyamaza, acha kupiga kelele, Yesu aliposema muiteni, walimwambia jitie moyo. Leo watakucheka kwa maamuzi ya wokovu, leo watakusengenya, wengine watakutenga, lakini baada ya Yesu kukutendea mema, watakuja kuomba ushauri, watakuja kuomba maombezi. Sijui kama naongea na mtu aliye hai. Piga kelele useme simwachi Yesu.
Simwachi Yesu.
Haleluya. Niendelee kusema au niachie hapo? Unaweza ukapoteza viungo vyote, usipoteze masikio. Na masikio ninayozungumza Mwangira, siongelei masikio haya ninaosema dunia imepoteza masikio. Ukitembea barabarani unaona wanayo. Haya sio mimi ninayosema. Ili uelewe masikio nayasema, wasomee Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Watu Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Nisiongelee haya. Haya watu wanayo, naongelea ya ndani. Watu wana masikio tena, makanisani hawana masikio tena, barabarani na kwingine kote huko masikio yamekufa. Timotheo wa pili 4:3.
4:3 Biblia inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
maandiko yanasema, Utakuja wakati ambao sasa ndio tunao, sawa sawa, eh?
ndio huu Ndio.
Unanielewa? Utakuja wakati ambao watu watayakataa mafundisho ya uzima. Ndio wakati wanataka bla bla. Samani mzee, tunaenda taratibu, hajafa mtu hapa na akifa tunamfufua. Hii timu unayoiona hapa, halafu jifanye unakufa kufa uone sasa. Nisikilize nikwambie, watu wanahitaji bla bla, watu hawataki mafundisho ya uzima.
Mwangila akifungua kanisa pale, anahubiri Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Acha uzinzi, acha ulevi, uende mbinguni. Mambo ya dunia usiyapende. Maandiko anasema usipende dunia na mambo yaliyomo, maana ukipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Akaanza kuhubiri, akachelewa kuendesha gari, akachelewa kujenga kanisa kubwa, akafungua mwingine pale, anapokea magari, pokea BMW, pokea V8. Unarisivu nini?
Pumbavu.
Hivi unanielewa nachosema? Can you prophesy? Prophesy. Naona unapanda ndege, naona unakwenda Ulaya. Kwani wanaopanda ndege mbona na wapagani wanapanda ndege? Naona unaenda Ulaya, kwani Ulaya ni Yerusalemu ya mbinguni? Mbona hata wapagani wanaenda Ulaya na wengine wanaenda kuuza madawa ya kulevya? Kwani Ulaya ni nini? Huo ni unabii wa kunisaidia nini kwenye maisha? Mungu ni wa rehema, usiogope. Mungu amesha hawataki waguse.